Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila usiku huu ametangaza majina ya watu 19 ambao wamepoteza maisha kwenye ajali ya shirika la ndege la Precision Air iliyotokea leo asubuhi mkoani humo. Huyu hapa mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akitangaza majina hayo.
Kama ambavyo nimesema, tumeokoa miili ya watu 19 na naomba nisome wafuatao kwamba ndio wamethibitika na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kwamba hawa wamefikishwa hospitali wakiwa tayari wako mauti. Wa kwanza aliyepoteza maisha anaitwa Boniface Sultan Juru. Wa pili anaitwa Rosemary Andrew Nyamwera. Wa tatu anaitwa Peter Odhiambo. Wa nne anaitwa Jonathan Alexander. Wa tano anaitwa Bruhan Ara Rubaga. Wa sita anaitwa Sauli Epmark John. Wa saba anaitwa Imani Paulo. Wa nane anaitwa Anet Kahaya. Wa tisa anaitwa Anifa Hamza. Wa 10 anaitwa Zaituni Shira. Wa 11 Dr. Aris Mwinga. Wa 12 Mtani Njegere Magesa. Wa 13 Faraj Murshid Yusufu. Wa 14 Saidi Marata. Wa 15 Zakaria Mlacha. Wa 16 Atulinda Bitea. Wa 17 Neema Faraja. Wa 18 Anet Bitea. Na wa 19 ni sister ambaye bado hajajulikana. Watu wetu wanaendelea kuchunguza zaidi ili kuweza kubaini huyu ni sister wa jina gani na anatokea wapi na ndugu zake ni nani. Ndugu waandishi wa habari, watu hawa wote ambao nimewataja hapa na waliopoteza maisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo katika mkoa wetu wa Kagera kuungana na wananchi wa mkoa huu ili kuhakikisha kwamba watu wote hawa ambao wamepoteza maisha basi wanapata heshima kubwa ya kuagwa chini ya ugeni rasmi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio mbali mbali.